Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Katika mwisho na hatima ya safari yetu hii adhimu kabisa ambayo tumeelimika mengi, tupo na shekh wetu Uthman Maalim. Assalamu alaikum Sheikh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako Sheikh?
Alhamdulillah.
Pole na safari.
Asante.
Sijui safari yetu hii tuliotoka tumeianza hadi sasa unaizungumzaje Sheikh?
Wallahi safari nzuri, tumefurahia, tumejifunza, tumeelimika na kila tulichopaswa kukijua katika safari yetu hii alhamdulillah tumekijua, na mwisho tumeishia hapa katika al-Asima al-Thaqafa al-Islamia au wanahitaji Nizwa.
Nizwa, naam, Nizwa.
Na
Sijui labda baadhi ya mazingatio labda ambayo unaweza kumfikishia mpendwa mtazamaji Sheikh wetu mpendwa Uthman.
mazingatio ni yale yale, qul siru fil ardi fandhuru, niambia tutembee na tuone mambo, na tumeona historia hapa kubwa, tumeisikia kutoka kwa muqaddim albarnamij wetu tuliokuwa naye au alokuwa akitutembeza kutufahamisha.
Naam. Naam.
Tumeona mpaka msikiti ambao umejengwa katika karne al-khamis al-hijri, kwa maana kwamba kuna historia kubwa hapa, na pia ngome hizi tulizoziona, nakumbuka zile husunu Khaybar ambazo Mtume aliwaambia la utiyanna rayata ghadan rajulan yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu wala yaftahanna Allahu baina yadayhi.
Naam. Ndiyo. Naam. Allahu akbar.
Hii inatukumbusha ngome aina hizo tulikuwa tukisoma katika suwar min hayati as-sahaba, akina Majza'at ibn Thawri Sadusi, zote hizo zinatupeleka huko na tunapata kuzingatia kuona ngome zilikuwaje na vipi zilikuwa ngumu kuvunjwa na vipi ilikuwa ni protection kati ya maadui, na tunapoziona kwa hakika tunakumbuka mengi katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni Sheikh wetu mpendwa Uthman Maalim katika matembezi yake ya nchi yetu Omani, imani amani. Lakini pia haya tutakutana katika clip zingine ya Sheikh wetu mpendwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum.